Aishatu Kabi Damboa yuko njiani kuwatembelea wanawake wanaoishi katika kambi ya wakimbizi wa ndani huko Maiduguri, mji mkuu wa jimbo la Borno, kaskazini mashariki mwa Nigeria. Yeye ni mwanaharakati wa usawa wa kijinsia na huandaa warsha huko.
I used to come to the IDP camp time to time to discuss with women on the importance for them to allow to their daughters to go to school.
Nilikuwa naja katika kambi hii mara kwa mara kujadili na wanawake umuhimu wa kuwakubalia wasichana wao waende shule.
We also talk to them on how to prevent themselves from issues that has to do with gender-based violence, especially sexual gender-based violence.
Nazungumza nao pia kuhusiana na mambo ya dhulma za kijinsia, hasa dhulma za kingono.
Zaidi ya visa 1600 vya dhuluma za kijinsia viliripotiwa kaskazini mashariki mwa Nigeria mwaka 2019 pekee. Visa zaidi vimeripotiwa tangu kuanza kwa mashambulizi ya Boko Haram mwaka 2009. Aishatu mwenyewe pia alilazimishwa kuingia katika ndoa alipokuwa mdogo. Jambo hilo lilimsukuma kuanzisha shirika lake lisilo la kiserikali kwa jina Zenith of the Girl Child and Women Initiative.
Northeastern Nigeria, where it is free from issues that has to do with sexual violence and all forms of gender-based violence.
Nataka eneo la kaskazini mashariki mwa Nigeria ambalo halina visa vya dhulma za kingono na visa vyovyote vya dhulma za kijinsia.
I want a northeastern Nigeria where when a woman says she wants to aspire for a political office, nobody will be able to bring her down using some cultural basis.
Nataka eneo ambalo mwanamke akisema nataka kuwania nafasi ya kisiasa, hakuna mtu atakayemkataza kwa misingi ya kitamaduni.
Kutetea masuala ya wanawake katika eneo analoishi Aishatu ni kazi ngumu na hatari. Watu wenye misimamo mikali ya dini wamemtishia wazi wazi na hata mitandaoni. Ila Aishatu amepata motisha zaidi. Amewafikia zaidi ya wanawake na wasichana 20,000. Kubuni nafasi za kazi na kuwapa ujuzi wanawake hao ndicho kipaumbele chake.